Kwenda katika makusanyiko. Usiwe mfanyakazi wa serikali ukaishi katika ofisi tu, ukaishi pale bila kwenda kwenye makusanyiko makubwa kwa ajili ya kumshukuru Mungu ambacho Mungu anaendelea kukutendea. Usiishi hapo, usiishi kwenye ofisi yako, hapana. Hebu toa muda, toa siku ya Mungu, uende katika makusanyiko makubwa ambapo Mungu amejenga madhabahu yake, ambapo Mungu amesimamisha madhabahu yake, uende ukamshukuru Mungu. Uwe mbunge, nenda tenga muda siku ya Mungu, nenda katika kwenye kusanyiko ukaenda ukamshukuru Mungu. Maana katika nafasi hiyo uliyopo, si kwamba watu wote wanaipenda, hapana. Kuna wengine wanaichukia kwa sababu ya kukuona huko katika sehemu hiyo ya ubunge. Wengine wanakutabiria ungekufa, wengine wanakutabiria ungefeli, wengine wanakutabiria ungetumbuliwa, lakini Mungu amekusimamia. Mungu yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe. Hivyo kwa sababu Mungu ameendelea kuwa pamoja na wewe, basi ninakusihi kwa neema ya Bwana na kwa huruma za Bwana, tenga muda wako, tenga muda wako, funga ofisi yako, nenda katika kusanyiko kubwa ukamshukuru Mungu. Maandiko yanasema mtumishi wa Mungu wa Daudi anaongea maneno ya hekima, anaongea maneno mazuri kabisa ambayo yananifurahisha hata mimi nilipo. Ile Zaburi 35 mstari wa 18 anaongea maneno ya hekima, nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakwenda kwenye kusanyiko kubwa nikushukuru Bwana, nitakwenda kwenye makanisa, ni mahali ambapo watu wanakusanyikia, nitakushukuru Bwana kwa sababu mambo unayonitendea ni makubwa, ni mazito. Angalia Mungu anayekutendea, ni mangapi umeyavuka, ni mangapi umeepuka na ajali, ni mangapi umeyavuka, ni mara ngapi gari linakukosa kukutwanga, kukupiga, ni mara ngapi? Ni mara ngapi unahitaji kuanguka na gari? Ni mara ngapi? Lakini Mungu amekunusuru. Ni mara ngapi unahitaji kugonga? Ni mara ngapi? Lakini Mungu amekunusuru. Ni mara ngapi umetegewa madawa mara ngapi katika kwenye mlango wa ofisi yako, lakini Mungu amekunusuru. Si kwamba hautegwi, si kwamba hautafutwi, unatafutwa kwa sababu uko salama, ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Kwa hiyo tenga muda wako, nenda katika makusanyiko makubwa ukamshukuru Mungu Mtanzania, ukamshukuru Mungu mfanyakazi, ukamshukuru Mungu. Mungu atakubariki. Unajua, unapomshukuru Mungu kwa matendo makubwa anayokutendea, nikwambie, ukimshukuru leo katika kusanyiko kubwa, kesho anakutendea jingine, kesho anakufanyia jingine, kesho anakutengenezea jingine. Pasipo njia, yeye anakuwekea njia, kwa sababu anajua wewe ni mtu unayemshukuru katika kusanyiko kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Najua ninaongea na wewe katika ofisi yako ulipo. Najua ninaongea na wewe katika nafasi yako ulipo. Nimeongea hata ukiwa mfanyakazi wa serikali, wewe ni mbunge. Hebu tenga muda, nenda kwenye kusanyiko kubwa, umshukuru Mungu, maana amekulinda wewe. Kama ni mfanyakazi wa serikali, ni rahisi. Jua ya kwamba mama yangu, baba yangu, ujue kwamba katika nafasi hiyo uliyopo, ujue uelewe kwamba si kwamba wote wanaipenda. Umechukua kijiti cha urais, ndiyo, umechukua kijiti cha urais, lakini usijue kwamba watu wote wanakupenda, kwamba ukae katika kile kiti cha urais. Hapana, wako wabaya wako ambao sasa ambao hawapendi kabisa uishi katika kile kiti ulichokikalia. Kuna ambao hawapendi kabisa, kuna ambao hawapendi kabisa, wanatamani sana wangesikia taarifa kwamba umekufa, na si kwamba hawakutafuti, wanakutafuta, lakini kwa amani ulionayo, kwa sababu bado upo unaishi, unapumua, bado uko katika kiti chako na uko katika nafasi yako ya urahisi, ni kwa neema ya Mungu Baba ndiye anayekutunza. Nasi Tanzania tunazidi kuomba kwa ajili ya watu wa namna hiyo, kwa sababu tunajua mnatafutwa kwa hali ya juu sana, lakini Mungu wa mbinguni asimame na nyinyi, maana nyinyi ni nguzo katika sehemu, nyinyi ni nguzo katika sehemu. Ndio maana tunaombea kila uchao leo, Mungu awatunze wote, lakini tunapoendelea kuwaombea, tunapoendelea kuweka mbele za Bwana, ninasema ya kwamba Mungu wa mbinguni atusaidie. Haya ninayoongea kwamba jitahidi sana kwenda katika kusanyiko kubwa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa mambo ambayo anakutendea, kwa ulinzi mkubwa ambao ameuweka juu ya maisha yako.
Ndugu wananchi, leo tarehe 31 Disemba tunauhitimisha mwaka 2024 na kuukaribisha mwaka 2025.
Ndiyo, Mungu atafurahi mbinguni, Mungu atafurahi, ataenjoy kabisa kwa ajili ya kuisikia sauti yako katika kusanyiko kubwa, kama Daudi anavyosema ile Zaburi 35 mstari wa 10 anasema, nitakushukuru katika kusanyiko
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya uhai na afya njema. Wapo wenzetu wenye changamoto za kiafya ambao tunaendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie afya njema ili warudi kwenye shughuli zao za kujenga taifa.
Kuna ndugu na jamaa zetu ambao tungetamani kuwa nao leo hii, lakini kwa mapenzi yake Mola haikuwezekana.
Nitamshukuru Bwana, nitamshukuru Bwana. Mungu anapenda watu wamshukuru anapowatendea mambo makubwa.
Tuendelee kuwaombea mapumziko mema peponi, amin.
Tazama katika nchi yetu hii ya Tanzania tumepita katika mapito makubwa sana, tumepita katika magumu sana, tumepita katika mambo mengi sana. Tazama korona ilitushambulia sana, ilitushambulia sana. Wako waliopotea, wako waliokufa, wako waliopona, lakini nimshukuru Mungu katika nchi yetu ya Tanzania, Mungu alitupa neema. Ukiangalia katika nchi jirani, wengi wamekufa, maelfu na maelfu na mabilioni ya watu wamekufa, lakini katika nchi yetu ya Tanzania Mungu ametutunza na ametulinda, hata kama wengine waliondoka, lakini sio wengi kama wengine. Huu ni uthibitisho mkubwa kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Mungu. Kwa hiyo ninapoongea katika nchi hii ya Tanzania, ninaongea kiujumla kwamba viongozi wa serikali twende katika makusanyiko makubwa, tumshukuru Mungu kwa matendo makubwa ambayo anatutendea. Hata sisi wenyewe huku tunasimama katika makusanyiko makubwa, tunamshukuru Mungu kwa matendo makubwa anayezidi kututendea. Mungu akubariki sana. Mungu akupe neema. Zaburi anasema Daudi, nitakushukuru katika ukusanyiko kubwa, na Mungu anafurahi katika hili jambo. Lakini hapa anasema nitakusifu kati ya watu wengi, nitasimama katikati ya watu wengi. Baba, nitakusifu, nitakupigia makofi, nitakushangilia, nitakuabudu, nitakuinua kwa matendo makubwa ambayo Baba unanitendea, kwa mambo makubwa ambayo unanitendea, katika hali ambavyo unanivusha, katika milima unayonivusha. Baba anasema, Baba, Baba, nitakusifu mimi mwenyewe, nitakuabudu mimi mwenyewe, nitakusifu kati ya watu wengi. Kuna watu wengine wanashindwa kumsifu Mungu, wanakuwa na woga wa kusimama mbele za watu kumsifu Mungu. Ndugu, msifu Mungu katikati ya umati wa watu. Mungu amekupa hiyo miguu, msifuni tu. Amekupa mikono, piga makofi. Amekupa kinywa, imba, msifuni Bwana na Mungu atakubariki. Watu wengi tunapenda kumshukuru Mungu pale ambapo tunapokuwa na mabilioni ya pesa. Mtu anapokuwa na mabilioni ya pesa, kabarikiwa mabilioni ya pesa, ndipo anapoinua kinywa chake kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu asante. Lakini kama sio upande wa pesa, mtu anamshukuru Mungu kwa sababu amepata gari. Mtu asipopata gari hawezi kumshukuru Mungu, asipopata pesa hawezi kumshukuru Mungu. Nataka nikwambie, na uhai ulio nao una sababu ya kusimama katikati ya watu kumshukuru Mungu, na pumzi unayoipumua una sababu ya kusimama katikati ya watu wengi kumshukuru Mungu. Wangapi wameondoka? Wangapi wameondoka? Wangapi wamekufa? Ni wengi sana, waliokufa kwa ajali za ndege, waliokufa kwa ajali za meli, waliokufa kwa ajali za magari, waliokufa kwa ajali za mapikipiki, mabodaboda, wengi sana wameondoka. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kwa sababu bado upo, uko katika sehemu yako na katika ofisi yako. Una sababu ya kwenda kumshukuru Mungu katika umati wa watu. Jifunze kwenda katikati ya umati wa watu, twende tumshukuru Mungu. Uwe mwalimu wa taaluma, uwe nani, nenda ukamshukuru Mungu. Mungu atakubariki na Mungu atakuinua zaidi. Naongea hivi leo, Mungu akubariki sana utakapochukua hatua hii. Naongea na nchi hii ya Tanzania, na Mungu anaenda kuachilia baraka kwa ajili yako. Basi ngoja nigeuke tena nisome kitabu cha Zaburi ile 52 mstari wa 9. Zaburi 52 mstari wa 9. Mazungumzo ya Daudi haya. Zaburi 52 mstari wa 9. Maandiko yanasema, nisikilize. Maandiko yanasema, Bwana anaenda kusema, nitakushukuru milele kwa maana umetenda. Nitakushukuru milele. Daudi anaongea, Mungu wangu nitakushukuru milele kwa maana umetenda. Nitakushukuru milele kwa maana umefanya. Nitakushukuru milele kwa sababu umefanya. Nitasimama mbele ya watu, nitakushukuru milele. Sitakoma kukushukuru Baba, sitakoma kwa sababu umetenda. Tena naongea, ametenda. Mpendwa katika jina la Bwana, hata saa hii unaponisikiliza mtazamaji katika chaneli hii, yako Mungu ambaye ameyatenda. Yako Mungu ambaye ameyatenda. Ulikuwa una mtoto, amekupa mtoto, ametenda Mungu. Ulikuwa una ajira, umepewa ajira, Mungu ametenda. Ulikuwa huko katika nafasi hiyo uliopo, lakini leo hii uko katika nafasi hiyo, Mungu ametenda. Ulikuwa wewe sio mbunge, leo uko mbunge, Mungu ametenda. Ulikuwa wewe sio rais, leo hii wewe ni rais wa nchi, Mungu ametenda. Mungu amekulinda, ametenda, amefanya. Ulikuwa wewe sio mwalimu, lakini leo wewe ni mwalimu, unafundisha, unafundisha. Mungu ametenda. Mwishoni mwa mwezi mshahara unaingia, Mungu ametenda. Mungu amefanya mambo makubwa. Mungu amefanya. Ulikuwa kipofu, umeona, Mungu ametenda. Ulikuwa kiwete, unatembea, Mungu ametenda. Ulikuwa masikini, leo ni tajiri, Mungu ametenda. Mungu amefanya. Ulikuwa una chakula cha Kutosha. Leo unakula unasasa, Mungu ametenda. Ndio maana Daudi anaongea maneno ya hekima, anasema ile Zaburi 52 mstari wa 9, 52 mstari wa 9 anasema, nitakushukuru milele kwa maana umetenda, umefanya, umetenda, umefanya mambo makubwa. Nilikuwa ninagombea, nimepata kura nyingi, nimeshinda, umetenda Baba. Kuna watu wengine hawajui kama Mungu ametenda, ametenda, ametenda. Kumbuka ile siku ulipokuwa umesimama unaomba kura, ulikuwa unategemea kwamba utashinda, ulikuwa unategemea kwamba utakalia kiti ulichokikalia, lakini kwa sasa umekikalia. Mungu tayari ametenda. Ulikuwa unakula kwa shida, leo unakula, lakini Mungu ametenda, amefanya. Ulikuwa una mtoto, leo una mtoto, Mungu ametenda. Ulikuwa na watoto, ulikuwa una wasomi, leo mtoto wako amesoma, ameajiriwa. Umekuwa na mtoto aliyeajiriwa, umekuwa na mtoto msomi, si Mungu ametenda? Mungu ametenda jamani. Hebu sasa Mungu baada ya kutenda anachokitaka ni kumshukuru. Nenda ukajifunze kuingia katika umati wa watu, mshukuru Baba, umshukuru Mungu katika umati wa watu, mshukuru Mungu. Mungu atakubariki, Mungu atakuinua zaidi, Mungu atakuinua. Anaendelea kusema, anaendelea kusema, anaendelea kusema, nitakushukuru milele kwa maana umetenda. Nitalingojea jina lako kwa kuwa ni jema mbele ya wacha Mungu wako. Naenda sasa, nisikilize. Usikae katika kiti chako kwenye ofisi yako bila kwenda kwenye umati wa watu, kwenda kumshukuru. Nenda kwenye makanisa, kwenye makusanyiko makubwa, ukamshukuru Mungu wetu wa mbinguni, na Mungu atakubariki sana. Zaburi 71:22, Zaburi 71:22, Zaburi 71:22, 71:22. Biblia inasema Zaburi 71 mstari wa 22 anasema, nami nitakushukuru kwa kinanda na kweli yako, Mungu wangu. Nitakushukuru kwa kinanda. Namwambia Mungu, Mungu nitakushukuru kwa kinanda, nitainua kinywa changu, nitakushukuru, nitapiga kinanda na kwa kinanda. Sasa kuna mahali ambapo unaweza ukaenda katika kusanyiko kubwa ukakuta hakuna kinanda, hakuna vinubi. Sasa unapotoka katika ofisi yako ukaenda katika kusanyiko kubwa, unapoenda kumshukuru Mungu ukikuta hata hakuna kinanda, hata mshukuru kwa kujitoa, mshukuru Mungu kwa kujitoa. Lipuka useme, jameni, hamna kinanda na wanunulia kinanda. Mungu anatukuzwa, Mungu anatukuzwa mpendwa, Mungu anatukuzwa, Mungu anatukuzwa. Unamshukuru wakati mwingine, usimshukuru Mungu kwa kinywa tu ukasema Mungu nakushukuru umemaliza. Hapana. Hebu sasa mshukuru hata kwa kugusa mfukoni kwako. Mshukuru Mungu hata kwa kugusa katika rasilimali zako. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa kugusa hata kwenye mshahara wako. Mega tu kidogo kwenye mshahara wako mpendwa. Vitu hivi vyote ni mali ya Baba, ni vitu vya Mungu. Mshukuru Mungu. Unatoka katika ofisi yako, Mungu aliyokuajiri, Mungu aliyokubariki, unaingia katika kusanyiko kubwa kama Daudi anasema nitakushukuru katika kusanyiko kubwa. Unaingia mara pale unakwenda kumshukuru, unasimama unakwenda kumshukuru Mungu. Lakini hapa anasema nitakushukuru kwa kinanda, nitakushukuru kwa vinubi. Unaenda mara pale unakuta hakuna kinanda. Hebu kata kidogo tu kwenye mshahara wako tu kidogo, umbariki Mungu, wabariki hata kinanda, ili wengine watakapokuja kumshukuru katika sehemu ile baada ya kutoka wewe, wakute kinanda kipo chenye nyuzi 10, wakute kinanda, wengine wamshukuru hata kwa kinanda. Unapokuwa unamshukuru Mungu na kinanda kinamenywa, kinapigwa, alafu Mungu anajichukulia utukufu. Nisikilize, nisikilize Mtanzania, nisikilize Mtanzania. Biblia inasema ya kwamba ile Zaburi 71:22 anasema, nami nitakushukuru kwa kinanda, nitakushukuru kwa kinanda, nitakushukuru kwa kinanda na kweli yako, e Mungu. Watu wa Mungu, tumshukuru Mungu. Tunaposhindwa kumshukuru Mungu atatenda hata kesho. Tunaposhindwa kumshukuru Mungu hatafanya mengine. Usishangae kuona unamwomba Mungu anakutendea moja, lakini la kesho anakataa kulitenda, maana amekufanyia la kwanza, hujainuka kwenda kwenye umati wa watu kwenda kumshukuru Mungu. Sasa akufanyie